Haufananishwi
Na kitu kingine.
Oh, haufananishwi.
Haufananishwi Na kitu kingine.
Baba. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Tuimbe sote.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo Mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi. Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo Mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unaifanya mioyo yetu inatulia. Unafanya Baba tunakuona wewe kila wakati.
Unafanya
Unafanya Baba mambo ambayo hatuwezi kuyasema mbele yako.
Mwanadamu hawezi
Tumeona mkono wako Bwana.
Unatoa faraja ambayo Mwanadamu hawezi
Haleluya. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo Mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi. Sema haufananishwi.
Haufananishwi Na kitu
Hey. Baba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Baba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Baba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Yesu haulinganishwi.
Haufananishwi na kitu
Baba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Je, unataka kumfananisha Mungu na nini? Je, unataka kumfananisha na utajiri? Je, unataka kumfananisha na mali zilizo na wanadamu? Yeye hafananishwi, yeye halinganishwi. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu aliyetuita wokovuni ili aweze kutuokoa sisi pamoja na watoto wetu, atuokoe sisi pamoja na nyumba zetu. Usimfananishe Mungu na kitu kingine. Unaweza kumwinulia Mungu mkono juu, umwambie Mungu, wewe hulinganishi na ufananishi na chochote. Hulinganishi, hufananishi. Watu wanakufurahia Bwana. Baba, uwepo wako ni mzuri. Bwana Yesu, nakushukuru Bwana, tumekuona ukifanya mambo mazito maishani mwetu. Usimlinganishe Mungu na shida zako, usimlinganishe Mungu na mateso uliyo nayo. Hakukuita uteseke, alikuita kuokoe, akuponye. Alikuita ili uweze kwenda mbele wokovuni. Sema haufananishi na kitu kingine, mwambie hulinganishi na kitu kingine. Asante Bwana Mungu wa mama mwanzilishi, asante maana wewe hulinganishi na ufananishi. Tumeona ukifanya kazi Bwana Yesu. Mwambie Mungu asante, mrejeshe Mungu asante. Mwambie Bwana wewe hufananishi na hulinganishi na chochote.
Asante Mungu uliye hai, Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Baba. Tumekuona ukifanya kazi sehemu ngumu, tumeona ukijitokeza. Mungu hufananishwi, ulinganishwi.
Oh,
Sante.
na
Oh, sante. Haufananishwi na kitu kingine. Tuseme sote, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Sema kwa uhakika kwamba hufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Tumpigie Bwana Yesu makofi tunapokwenda kumtukuza, tunapokwenda kumuinua. Tuzidi kumpigia makofi na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi tunapoenda kumtukuza, tukimwambia unatosha. Maana yeye ndiye mwenye nguvu. Ukiweza unaweza kusimama tumtukuze Bwana, maana anatosha. Haleluya. Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Bwana, haleluya. Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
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 Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hey, haleluya. Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, Hey, Baba. Unatosha Bwana, unatosha Baba, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, unatosha, Unaweza Bwana, wainua Bwana, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, unatosha, Wainua Bwana, unaponya Bwana, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, unatosha, Wabariki Baba, wainua Yesu, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, watosha, Wainua Baba, wabariki Yesu, Mungu wa mbinguni, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, watosha, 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 Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Unatosha, watosha, Musica. Haya. Haya, kama anatosha basi tuweke makofi kwa Bwana Yesu, maana anaweza, anatosha.
Yuko, hata amezaliwa, lakini wewe wamfuataje?
The child is there. He is born. Then how are you following him?
Amen.
Amen.
Nyota iko, ni neno la Mungu, ulifuate kwa furaha, umtolee Mungu kwa furaha.
The star is there. It's the word of God. You follow it with exceeding joy. You give to God with joy.
Waweza kuwa mtoaji mkubwa kabisa, lakini baadaye unajuta ukifika kwa upungufu, kwa mwana amefukuzwa fee,
Maybe you may be a very good giver, but then after that you are regretting. When you come, a deficiency comes to you, where the child is chased away because of school fees, that is a star.
ni nyota hiyo imepitia kwa upungufu.
It has come through the deficiency.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasema hii ni maneno gani?
Then you are saying, what is this now?
Tangu nitumikie Mungu, mbona ni mambo yanaharibika haribika?
From the time I served God, why are things getting spoiled?
Haya, wakataa kuifuata.
Okay, you're refusing to follow him.
Katika upungufu furaha inakuondokea,
In the deficiency, the star is going away from you.
katika biashara kuanguka furaha inakuondokea.
When your business comes down, joy is removed, getting removed from you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Je, wewe waifuata nyota kwa furaha?
Then are you following the star with great joy?
Maana ni kwa furaha ndio utafika kwa mwana.
Because it is with the exceeding joy that you may reach the child.
Tusomee tena hapo hapo jamani, leo ni siku ya furaha.
You read for us the same verse. Today is a day of great joy.
Haleluya,
Hallelujah.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
And when they had heard the king, they departed. And lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over where the young child was. And when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh.
haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na hiyo ndio siri jamani,
And that is the secret, my dear.
ili ufike kwa baraka za Mungu
For you to be able to read the blessings of God,
ni uifuate nyota ya kumtumikia Mungu kwa furaha.
you have to follow the star of serving God with exceeding joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata magumu yaje, hata madeni yasimame, lakini Mungu akuone wafuata hilo kwa furaha,
Even if hard things come, even if debt stand with you, but God to see you, you are following that word with joy.
wafuata hilo kwa furaha.
You are following that word with joy.
Na Mungu anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
And God is saying, and you're going to rejoice in the Lord, and he will give you all your heart desires.
Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 4, tusomee hiyo Zaburi 37 mstari wa 4.
If you read the book of Psalm 37, verse 4, you read for us the book of Psalm 37, verse 4.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
So you're going to delight in the Lord,
naye atakupa haja za moyo wako.
and he'll give you all your heart desires.
Nikajifurahisha kwa Bwana katika kutubu dhambi na kuacha.
You're going to delight in the Lord in confessing your sins and forsaking them.
Asma haijapona, mimi niko pale pale, namwimbia Mungu, nimelala kifua kimebana, lakini nikajifurahisha katika kumsifu Mungu.
Asthma is not yet healed, I'm there. I'm singing to God. I slept that my chest was squeezed, but then I delighted in praising the Lord.
Si ili watu wanione.
Not for people to see me.
Waweza kusifu Mungu lakini uone utukufu hamna, maana wasifu watu wakuone, ili watu wakushangae, lakini sifa zenye utukufu wa Mungu, unasifu Mungu,
Maybe you're praising God, but then you find there is no glory because you are praising for people to see you, so that people may be surprised of you. But praise for the glory of God. You are praising God so that God may be glorified, that God may be glorified, that people may glorify God, not to see me, not to be surprised of me.
Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe, watu wamtukuze Mungu, si wanione mimi, si wanishangae mimi. Hapo utukufu hakuna.
There is no glory there.